Naye gavana wa Meru Kawira Mwangaza amekanusha madai yote matatu yaliyohusishwa ama yaliyowasilishwa na wawakilishi wadi kutaka kutimuliwa kwake ofisini katika siku ya kwanza ya kusikizwa kwa hoja ya kutaka kumng'atua mamlakani.
Alirejea tena katika majengo ya Seneti kwa safari ya tatu sasa kutetea mwangaza wake wa kisiasa. Gavana wa Meru Kawira Mwangaza akikanusha tuhuma zote chini ya vigezo vitatu vikuu vikiwemo kukiuka katiba, kukosa nidhamu kazini na utumizi mbaya wa mamlaka yake.
Honorable Kawira Mwangaza, how do you plead to the three charges? Guilty or not guilty?
Not guilty.
Katika vikao hivyo vya siku nzima, mawakili wa wawakilishi wadi waliibua madai zaidi ya kutaka kuondolewa kwa Mwangaza afisini, wakisema alimfuta kazi kinyume cha sheria Virginia Mereti kutoka kwa wadhifa wake wa katibu wa bodi ya huduma kwa umma ya kaunti ya Meru.
Why are you calling it illegal revocation? Was the right procedure followed in the revocation of the appointment?
I'm calling it an illegal revocation because the appointment of the CEO of the Public Service Board can only be revoked or can only be revoked with a vote of not less than 75% of all the members of the County Assembly of Meru.
Wakilishi wadi hao pia wakidai Mwangaza alidanganya kwamba alikusanya shilingi 286,000 badala ya shilingi milioni 86 katika mchango wa kumsaidia mwanablogu Daniel Muthiani maarufu Sniper baada ya mauaji yake. Mwangaza pia alidaiwa kumlipa mfanyakazi wake kwa jina Kiambi Christus Manyara mshahara wake wote kinyume cha sheria wakati ambapo mfanyakazi huyo alikuwa korokoroni baada ya kuhusishwa na mauaji ya Sniper.
The people of Meru are crying. I would want to submit that service delivery in Meru is highly compromised.
Katika mawasilisho yao, wakilishi wadi wanasema Mwangaza hafai kupewa nafasi nyingine tena baada ya kuponea shoka la seneti mara mbili sasa.
You're being called for the third time to interrogate the ability of Governor Kawira to manage the resources of the county of Meru.
The county assembly has created a lie, told the lie, repeated the lie so many times that it started sounding like the truth.
Gavana huyo atakuwa na nafasi ya kujitetea hapo kesho kabla ya maseneta kupiga kura na kuamua hatima yake tena. Emmanuel Too, runinga ya Citizen, Nairobi.